Pia namuona akiwa pamoja karibu kabisa katika meza kuu, ambaye yeye tunasema kwamba ndio mwenyeji wetu katika shughuli hii ya leo. Ndugu yangu James Sangi naona naye kutoka upande wa boxing ameingia. Kwa kusema kweli ni shughuli ambayo imekusanya wanamichezo mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti, kwa sababu kipindi ambacho kinakwenda kuzinduliwa ni kipindi cha michezo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba wadau mbalimbali wa michezo na makampuni mbalimbali wamefika hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana na niseme asante sana kwa kuweza kufika kwenye shughuli yetu. Naamini kwamba kuna wengine inawezekana sijawaona lakini wapo, lakini kwa wale wote ambao wamefika hapa basi tuwashukuru kutoka kwenye makampuni na taasisi mbalimbali. Asanteni sana kwa mwitikio wenu. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo, ndio brand manager wa kipindi ambacho kinakwenda kuzinduliwa katika siku ya leo. Kwa hiyo nisizungumze sana, basi nimkaribishe mkurugenzi na mmiliki wa Times FM Rehure Nyaulawa aweze kutukaribisha hapa, lakini pia aweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Karibu Mr. Rehure.
Asanteni sana. Kwa jina naitwa Rehure Nyaulawa, ni mkurugenzi wa kituo cha Radio Times. Nashukuru kwanza, napenda niwakaribishe sana na nashukuru sana kwa ujio wenu. Nawashukuru Serengeti, nawashukuru Coke, nawashukuru wadau wote ambao wameweza kufika, TFF, wakuu wa viongozi wa vyama mbalimbali vya michezo, waziri wa utamaduni na michezo, karibuni sana. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu event kwa kweli ilikuwa ni pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo samani, mimi sawa. Sawa. Na sawa, karibuni sana. Host kabisa wa programu hii ni Bwana Ndimbo, program nani, brand manager, lakini mimi ni penda tu kuwakaribisha mfike hapa na mjisikie comfortable, na kwa kweli tumedhamiria kufanya kipindi kilicho bora kabisa. Kwa hiyo ambacho kitakuwa kinaanza kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo wadau mbalimbali kitakuwa kinashirikisha michezo mbalimbali, mpira wa miguu, riadha, boxing na vipindi na michezo yote kwa ujumla. Na ndio maana tumekipa muda mrefu ili tuweze kucover area zote za michezo. Kwa kweli sina mengi sana ya kusema, lakini ningependa tu kumkaribisha waziri aje kutoa neno lake kubariki kipindi.
90 Minutes, ndugu yetu Clifford Mario Ndimbo ambaye wengi mnamjua, ni mwanahabari wa siku nyingi, ambaye ameshajenga jina kubwa sana katika medani ya michezo. Mimi nimefurahi sana kuja hapa Times FM kwa sababu hivi vile ni brand name ya michezo hapa nchini. Ni radio ambayo katika kipindi kifupi imeweza kujidhihirisha miongoni mwa Watanzania kwamba ni radio ambayo iko bega kwa bega na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo katika kuhimiza, kueneza, kuboresha, kuhamasisha michezo hapa nchini. Na leo hii michezo imepamba moto Tanzania, imepamba moto sana. Kwa hiyo Times FM, asante sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kuendeleza michezo hapa nchini. Na ndiyo maana Clifford Ndimbo akaona hiki kipindi ambacho baadaye kitakuwa kipindi kinachofunika, atafute chombo cha habari ambacho kinaendana na uelewa wake na uzoefu wake wa muda mrefu, akaitafuta, akaipata na Times Radio. Kwa hiyo nakupongeza pia kwa kujua wapi pa kwenda, lakini vile vile niwapongeze sana na niwashukuru wenzetu wa Serengeti.
Hiki ni kiwanda chetu cha bia ambacho kimejitokeza sana kuunga mkono juhudi za michezo. Naelewa sasa hivi ni wadhamini wa soka la kike, Francina wanachangia mara kadhaa, wamechangia hata timu ya taifa mara kadhaa, wamechangia michezo mbalimbali, lakini nafurahi kwamba leo hii wameamua kumuunga mkono Clifford Ndimbo katika kipindi ambacho mimi na uhakika kitawagusa vijana wengi sana wana michezo na wadau mbalimbali wa michezo hapa nchini. Kipindi cha dakika 90 na kimekaa kabisa kama vile vipindi vya soka dakika 45 45. Kwa hiyo nawashukuru sana Serengeti. Natumaini kampuni zingine zitaunga mkono kipindi hiki na kuweza nao kukidhamini kwa sababu kitakuwa kila siku. Maana tumemsikia hapa mkurugenzi akisema kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1:30 kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kipindi kizuri, kama unataka hoja zilizokwenda shule njoo hapa. Na si mnamjua Clifford mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi tutakuwa kwa kweli masikio yetu yanaelekezwa kwenye kipindi hiki. Na sasa hivi kwa kweli mimi mwenyewe kwa dhamana nilionayo ya kusimamia michezo nchini, hakuna kitu kinachonigusa kama swala la kupashana taarifa sahihi. Tumekosa sana Watanzania hilo kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumeanza hilo ombwe kuliziba. Ni maneno maneno tu ya juu juu bila utafiti wa kutosha. Sasa tunataka vipindi kama hivi viweze kuondoa maneno maneno ya pembeni, maneno maneno yasiyo na msingi, yasiyo na data. Sasa nitamaliza na vipindi kama hivi ambavyo vitatuletea wataalamu wengi, vitatuletea wadau wengi wa soka na vile vile kwenye kipindi ambacho kitagusia michezo karibu yote. Ndio maana naona hapa viongozi wa michezo mbalimbali wako hapa. Kwa hiyo mimi nikupongeze Clifford Mario Ndimbo kwa kuja kipindi kama hiki pamoja. Kwa hiyo nikikata hapa mambo yanatokea yenyewe. Haya bwana. Basi mnihesabie tu mpaka ni tatu. Haya, nihesabie basi. 1, 2, 3.
Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti kupitia kinywaji chao cha Serengeti Lager, lakini pia na Serengeti Lite. Ni kipindi cha wanamichezo, kwa hivyo wanamichezo wote tushirikiane kwa pamoja, sio kipindi cha upande wowote wala cha kitakachoegemea katika mchezo mmoja. Kwa hivyo wakati wowote mtupokee. Ni kipindi ambacho kama mheshimiwa alivyozungumza hapo kwamba ni kipindi ambacho kinazungumza fact, hakuna mambo ya pembeni pembeni. Kwa hiyo mtupokee pale ambapo pia tutakuwa tukihitaji information za kutoka katika vyama vyenu ama katika mashirikisho yenu, lakini pia na wale wadau wengine basi pale ambapo kipindi kitakuwa kinawahitaji kwa ajili ya mazungumzo mbalimbali, basi pia mtupokee, muweze kutenga muda wenu ili muweze kufika kwenye kipindi. Kwangu mimi ni jambo kubwa kubwa sana kusema kweli leo hii kuzindua kitu kama hiki. Imekuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kuwa na kitu kama hiki. Mara kadhaa nimekuwa nafanya na sita, nafanya na sita. Hata safari hii pia nilipokuja kwa mkurugenzi wa Times, nilikuja alafu nilipotoka nikajiuliza mara mbili kwamba hivi kweli niko tayari, lakini baadaye nikasema no, niko tayari. Kwa hiyo kusema kweli sio kitu rahisi, lakini leo hii hatimaye kinazinduliwa, kwangu ni kitu kikubwa sana, na nishukuru serikali, lakini kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu unapofanya kipindi hiki maana yake ni kwamba uko chini ya wizara hiyo. Kwa hiyo Tuko bega kwa bega pamoja nanyi na tutakuwa na ushirikiano mkubwa pamoja na wizara kwa maana ya serikali. Ni vitu vinakwenda, matangazo yanapiga yenyewe huku na kila kitu, muziki. Kwa hiyo ni moja ya studio za kisasa kusema kweli tulizokuwa nazo kwa redio za hapa Tanzania. Kwa hiyo upande huu huku ndiko ambako anakaa yule mwendeshaji mkuu wa kipindi na wale wengine wanakaa upande huu kwa maana ya co-host. Cha 90 Minutes kuanzia leo. Tunakushukuru sana mheshimiwa kwa kuweza kufika na leo hii umeweza kutuzindulia. Ni jambo kubwa ambalo kusema kweli tunalithamini sana na tunathamini mchango wako kwa wanamichezo.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Basi ningeomba tupate picha ya pamoja wale ambao tunafanya kipindi pamoja. Kuna vijana mheshimiwa tuko nao kwenye gurudumu hili. Huyu binti tumemtoa chuo.
Na ni mwana mchezo mahiri.
Yes, ni mwanamichezo, kwa hiyo naye pia kipindi hiki ni sehemu ya somo pia kwa watu mbalimbali. Tunaamini akirudi chuoni pia atapeleka experience.
Umemtoa chuo gani?
Yuko DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, ndio. Anaitwa Latifa Msabaha. Na ndugu yangu pale anaitwa
Unamfahamu? Au sema tunapenda kusikia sauti yake kidogo.
Ni kweli.
Ndio.
Latifa, unataka kusikia sauti yako?
Sogea kidogo hapa. Hebu jitambulishe mwenyewe.
Kwa jina mimi naitwa Latifa Msabaha, ni mwanafunzi wa Dar es Salaam School of Journalism. Nitakuwepo ndani ya 90 Minutes kwenye kipindi cha michezo na tumekuja kufanya mapinduzi kwenye sekta ya michezo.
Na mimi naamini hivyo.
Ya, ndugu yangu hapa huyu wa nyumbani kabisa huyu anaitwa Daniel Mwakasungula. Huyu alikuwa Mbeya City huko, alikuwa kwenye idara ya habari, baadaye akawa meneja, sasa hivi tuko naye hapa.
Wasalimie basi na ujitambulishe.
Mimi naitwa Daniel Emmanuel Mwakasungula. Ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo katika kipindi cha 90 Minutes. Kwa hiyo naomba mtupokee jamani, asanteni sana.
Huyu bwana hapa anaitwa Jackson Joseph Msabaha. Hawana mahusiano na Bi Latifa Msabaha, sije mkauliza uliza sana. Ya, ni majina tu yametokea. Naye ni kijana ambaye tutakuwa naye. Of course tumeshawahi kuwa naye. Huyu pia nilimtoa chuoni huko nyuma, nikamfundisha kazi na baadaye kusema kweli akawa ni kijana mzuri sana kwenye masuala haya ya michezo. Kwa hiyo leo pia niko naye.
Asante, karibu, nataka kusikia.
Mimi naitwa Jackson Joseph Msabaha. Nipo katika sekta hii ya michezo, katika hivi vipindi vya michezo na nipo katika 90 Minutes kwa ajili ya kutoa taarifa, burudani na uchambuzi wa kimichezo.